Unachopaswa kufanya mke pindi unapoona mume amepunguza mapenzi ndani ya nyumba, hasa kwa wale wanandoa. Katika ndoa za siku hizi, mashauri mengi ambayo yanapelekwa kwenye mahakama au mabaraza ya usuluhishi yanahusu malalamiko ya wanawake kwa waume zao. Mara nyingi wanalalamika kuwa waume wamepunguza upendo wa dhati wa mapenzi kwao. Basi katika ujumbe huu wa leo nieleze malalamiko ya dada mmoja ambaye alishawahi kunisimulia. Alisema hivi: ingawa inaonekana kama ndoto, ukweli ni kwamba ndoa yangu imo katika matatizo. Mume wangu ananijali na kunifikiria, wala hatuna mzozo au ugomvi. Lakini uhusiano wetu umekuwa tofauti na unavyoonekana. Umekuwa wa mbali sana. Tumekuwa kama watu wawili tunaochangia chumba kimoja na wala sio wapenzi ya mume na mke. Ingawa hali hii haifurahishi wala haipendezi, inatokea sana katika ndoa za siku hizi, hasa nyingi tu. Wewe kama mke unapohisi kama mpenzi la mumeo linaanza kupoa, kwanza fanya uchunguzi ili kuthibitisha kama ni kweli na utambue sababu ni nini inafanya mapenzi haya yapungue. Kama ninyi ni wanandoa wapya, mmeanza juzi juzi, mmefunga hivi karibuni, huenda ndoa yenu imekosa mahaba. Huenda mumeo ambaye mwaka mmoja uliopita alikuwa akipendezwa na kila jambo na kuridhika na kila ulichomfanyia, ghafla amebadilika, anakucharukia hata kwa jambo dogo kama chumvi kupungua kwenye mchuzi. Asubuhi alikuwa hawezi kukurupuka akatoka, siku hizi anatoka bila kukupatia busu la kukuaga na hasemi tena kwa heri mpenzi wangu wala kwa heri mke wangu. Matukio kama haya hushangaza, lakini pia yanaweza kuwa sio ya ajabu kama mtu unavyoweza kuyafikiria. Wajibu wa ndoa hauishi tu katika mawasiliano, mahaba na mariwazo, kukumbatiana, bali ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa mahitaji muhimu ya maisha ambayo ni chakula, mavazi na malazi. Hivyo hata mume mwenye mapenzi sana kwa mkewe anaweza kuonekana kama amepunguza mapenzi kutokana na mihangaiko ya kupata mahitaji hayo. Anastahili kusamehewa iwapo zitokeapo nyakati ambazo atajikuta akili zake zimetokwa na kazi yake imekuwa ngumu sana. Hata hivyo, kitendo cha kuweka mkewe kando kimapenzi kiwe kikitokea kwa nadra sana na wala usiwe ndio mwenendo wa maisha yao ya ndoa. Mume asiwe akitumia muda wake mwingi ofisini kwake, wala anapotoka kazini asiwe katika shughuli zingine tofauti na mwelekeo wa kuelekea nyumbani zisizomjulisha mkewe. Anapokuwa nyumbani na mkewe aepuke tabia ya kuwa kimya au kukwepa nafasi ya kuwa wawili peke yao. Vitendo hivi huweza kusababisha ashki ya tendo la ndoa kuwa chini sana kwa kuwa muda mwingi wapo karibu. Hata katika hali hii bado pia mwanamke anapaswa kujiuliza kama mumewe anafanya kusudi au ni kutokana na hamasa ya maendeleo, kwani mwanaume ana homoni ambayo wakati mwingine humfanya awe na ashuku na shinikizo kubwa la kutaka maisha bora zaidi kwa familia, hususani wanapopata watoto, kutamani kuwa baba mzuri kwa wanawe. Shinikizo huwa kubwa sana, hata mawazo ya kubembelezana kimahaba kwa wake zao yanayumba sana na huwa ni nadra mno. Hali ya utata sana kwa mwanaume hutokea unapokuwa katika umri wa katikati. Katika kipindi hiki mara nyingi huwa anajiuliza katika nafsi yake kama kuna maendeleo au mafanikio yoyote aliyoyafikia katika maisha yake. Katika kipindi hiki hata mume mwenye mapenzi sana kwa mkewe anaweza kuzungukwa na wasiwasi, hofu na mashaka juu yake, akifikiri kwamba huenda maisha bado hajayapatia. Mke ni lazima atambue kuwa mashauri ya mapenzi ya mume kutokana yamepungua hayataweza kutawaliwa na wazazi, ndugu, marafiki au mabaraza ya usuluhishi ya ndoa. Utafiti umeonyesha kuwa asilimia 25 hadi 35 ya wanawake wanapoona dalili za kupungua kwa mapenzi kutoka kwa waume zao huamua kuondoka na ndoa kuvunja na kuamua kuanzisha mapenzi mengine mapya. Lakini kwa mwanamke ambaye bado anampenda mumewe na anayetaka ndoa yao iendelee, njia sahihi zaidi ni kuchunguza na kuzitambua sababu zinazofanya ndoa yao ionekane kama haikidhi matarajio, badala ya mwanamke huyu kujiuliza swali moja tu, kwa nini mume wangu hanipendi kama alivyokuwa zamani ananipenda? Pia ajiulize swali hili jingine, je, mimi ninapenda na nina hali inayomfanya nistahili kupendwa kama alivyokuwa zamani akinipenda? Swali hili sio rahisi kwa mwanamke kujibu.
Tutatoa maswali mengine yatakayokusaidia kuhakikisha ndoa yako haiyumbi. Je, vipaumbele na msimamo wake katika ndoa uko sahihi? Mwanasaikolojia mmoja aliwahi kusema, ndoa thabiti hujengwa kwa kutambua ni kitu gani kitangulizwe mwanzo. Ushirikiano kati ya mume na mke ni wa kwanza, wala usitanguliwe na kitu kingine chochote. Je, kuna shughuli za kijamii ambazo wewe huwa unaweza kuzishiriki hata asipokuwa na mumeo? Bwana mmoja aliyekuwa na mke asiyefanya kazi alilalamika kwa kusema, mimi nashinda kazini kutwa, nikifanya kazi hadi ninaporudi nyumbani huwa niko hoi, natamani kupumzika tu, lakini mke wangu huwa amekaa nyumbani kutwa akitumaini nikirudi nitamchangamsha kwa kumtoa nje. Nikishindwa kwa kuwa nimechoka, hufikiria kuwa simpendi au penzi langu limepungua. Ili kuepuka tatizo hili, ni vyema mwanamke abuni kitu cha kufanya, asipoe bure, asikae tu nyumbani pasipo kufanya kazi yoyote. Anaweza kufanya shughuli kama vile kulima bustani, kufuga kuku, kusuka vikapu na vinginevyo. Aidha, anaweza kujiunga na vikundi kama vile vikoba, SACCOS na vyama vya maendeleo vya kina mama, vitakavyomfanya akutane na wenzake na kuchangamka. Jioni wanapokutana na mumewe nyumbani, hakuna atakayekuwa amechoshwa na upweke aliokaa muda mrefu. Je, unakabiliana na changamoto badala ya kuzikwepa au kuzipuuza? Changamoto hizo unazikwepa au unazipuuza? Wakati wawili wanapoamua kuishi pamoja, tofauti ndogo ndogo ni lazima ziwe zitokee na lazima zitatokea. Iwapo mwanamke atakuwa na tabia ya kuzifunika funika bila kuzishirikisha na kuzitafutia suluhu, zinaweza kukomaa zikawa kama sumu. Wanasaikolojia husema mitafaruku na tofauti katika ndoa zimeshughulikiwa kwa maneno mazuri huimarisha mshikamano katika ndoa hiyo. Mtaalamu mmoja aliwaambia mwanamke fulani kuwa ikiwa wewe na mumeo hamjawahi kutofautiana hadi mkapigiana kelele, ni hatari sana. Inawezekana kuna hasira iliyofichika ambayo siku ikitoka hamtaweza kusuluhisha kamwe. Je, matarajio kwa mumeo yana busara? Kuna baadhi ya wanawake huwakomalia waume zao wanapowapatia vitu au kuwatendea mambo yaliyo nje ya uwezo wao hadi huwafanya wawe na maisha ya huzuni siku zote. Aidha, wako ambao huwatumia waume zao katika shughuli za kifamilia kiasi kikubwa hadi kuathiri kazi zao. Yote haya huweza kumkwaza mume hadi akachanganyikiwa na kumfanya aonekane kama mapenzi yake kwako yamepungua. Kwa hiyo, kwa vitu hivi vichache ambavyo nimewaeleza leo, unaweza ukavitathmini na kujua kwamba hivi yanaweza yakasaidia endapo mume wako amepunguza mahusiano au mkeo amepunguza mapenzi yenu ya siku zote. Basi kwa leo niishie hapo. Naomba usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi kesho. Asante sana.